Sisi tumejipanga kama serikali. Sisi personal hapa ofisini tumefunga mfumo wa kufuatilia mitandao. Upo hapa. Mitandao yote hii ya Zanzibar yote hii. Sisi tunaiona kabisa. Vijana na vijana nimewaajiri hivi karibuni wanafanya kazi nzuri. Na huo mfumo hivi karibuni utazinduliwa. Huo mfumo upo katika kujipanga kuhakikisha kwamba kila mtu anawajibika ipasavyo. Tumefunga mfumo wa kufuatilia mitandao ya kijamii. Sasa hiyo sio kazi ndogo, serikali haiwezi kuwekeza pesa pale alafu sisi tukakaa tumekaa tu hapa hakuna utekelezaji wowote. Na tumewaajiri vijana kwa kazi hiyo hiyo ya kufuatilia mitandao. Kwa hiyo haya ni mambo mengine si ya kuyasema, lakini ninachosema ni kwamba mitandao ya kijamii wasikurupuke kwa jazba za kufanya kazi.
Tayari tumeona tume imetoa mwongozo wa huduma za habari katika kuelekea uchaguzi mkuu. Huu mwongozo, waandishi wa habari vitu gani wanapaswa kuvizingatia kwa kipindi hicho?
Vyombo vya habari viache kabisa kuendeshwa na mihemko ya kisiasa, vizingatie weledi. Mwanasiasa hagombani na mwanasiasa mwingine yoyote, hawagombani. Kwanza katika siasa hakuna rafiki ya kudumu wala hakuna adui ya kudumu. Wanasiasa wote hawa ni wamoja, isipokuwa tafuta njia ya kufika tu kwa wananchi. Mwisho wa siku hao wanagonga glasi, wanaishi, sisi huku chini tunagombana, jambo ambalo kwa kweli naomba sana wamiliki wa vyombo vya habari na waandishi wa habari wa vyombo vya utangazaji waache haya mambo.
Iwapo sasa chombo cha habari chochote kitakiuka hiyo miongozo ambayo inatongoza katika kipindi hicho, ni hatua gani ambazo watachukuliwa?
Ukipokea malalamiko si ndani ya saa 48 umeguswa na jambo ambalo limekuudhi, tuletee. Ukishatuletea sisi tuna adhabu zetu tunakupa. Tunasimamisha leseni yako, sawa? Tunakuagiza la kwanza umuombe radhi muhusika kwa kauli ile ile ambayo ulitumia mwanzo au kwa uzito ule uliotumia mwanzo, na wewe urejee tena kumuomba radhi. Lakini tukishindwa, tukiona kwamba yote haya yameshindikana, sisi tunafuta leseni tu.
Na kwa upande wa vyombo vya kimataifa, mwongozo huu je, unawagusa?
Vyombo vya kimataifa tunavisimamia kupitia idara ya habari maelezo, kwa sababu wao ndio wanatoa kibali. Wao ndio wanatoa kibali, lakini sisi tunazingatia vyombo vya ndani tunavyovisajili. Lakini ikitokea chombo cha kimataifa kimeharibu katika swala la utangazaji, tunaviarifu vyombo vyao. Inawezekana hakutumwa na chombo chake, mwenyewe utashi wake tu. Tunapoandikia, naambia huyu mtangazaji wenu hatumuhitaji, naambia labda mfute huyu aondoke masaa 24. Tutakuondoa tu.